ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الإخوة الكرام، tulikamilisha katika kikao kilichopita cha hadith tukiwa chini ya mlango wa al-mujahada katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Tulikamilisha maudhui ya ahamiyatu al-mujahada, umuhimu wa Muislamu kuwa katika mapambano, kupigana na nafsi yake na matamanio yake na hawa na shahawat wa ghairi dhalik, ili asongee awe karibu na Allah azza wa jalla katika kupata na kutafuta radhi zake, na kadhalika awe mbali na ghadhab ya Allah jalla jalaluhu na yale ambayo subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Baada ya kukamilisha anwani hii, bado tukiwa katika mlango huu, tunaingia katika anwani ya pili ambayo tumekwisha kuwatajieni katika darasa iliyopita, ambayo ni majalat al-mujahada. Majalat al-mujahada, zile nyanja ambazo Muislamu atakiwa aweke bidii na awe na juhudi kubwa katika kutekeleza yale yanayomridhisha Allah subhanahu, na yale atakayompeleka karibu na Allah azza wa jalla, yale atakayomuongezea hisabu yake ya thawab, na yale ambayo yatamfanya afutiwe madhambi na kusamehewa makosa aliyoyafanya. Tukitizama kitabu cha Riyadhus Salihin chini ya mlango wa mujahada, tunaweza kusoma kuwa Imam Nawawi rahimahullah ametuwekea takriban hadithi mbili ambazo maana zake hadithi hizo mbili zinazunguka katika majalat almujahada, nyanja za mujahada. Hadithi ya kwanza inakusanya nyanja ya kwanza, hadithi ya kwanza na ya pili ambayo ni hadithi 106 pamoja na hadithi inayofuata 107. Nikifuata tarakimu ya Riyadhus Salihin kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Hadithi hizi mbili zote zinazungumzia mujahadatu an-nafs katika nyanja ambayo nitawatajieni sasa hivi. Tukikamilisha hizi hadithi mbili, alafu tunashika hadithi nyingine kadhalika ambayo itakuwa ni nyanja ya pili ambayo amekusudia Imam An-Nawawi katika mlango wa mujahada. Hadithi ya 106 tutaisoma pamoja na hadithi ya 107 kwa sababu maana yake imeshikana. 106 anasema Imam An-Nawawi rahimahullah rahmatan wasi'a, عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل الصفة رضي الله عنه قال: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فآتيه بوضوئه وحاجته، فقال، يعني في بعض الروايات قال لي يوما: سلني. قلت: أسألك مرافقتك في الجنة. فقال: أو غير ذلك؟ فقلت: هو ذاك. فقال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. Hadithi inayofuata mbele yake 107, عن أبي عبد الله وقيل أبو عبد الرحمن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: عليك بكثرة السجود فإنك لن تسجد لله سجدة illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta 'anka biha khati'a. Rawahu Muslim. Hizi hadithi mbili ndizo ambazo tutasherehesha katika mwanzo wa kikao hiki cha leo, kisha baada ya hapo tutashika hadithi nyingine ambayo inazungumzia nyanja ya pili. Hadithi ya kwanza ayuha al-ikhwan ni hadithi imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Rabi'a bin Ka'b al-Aslami, ambaye Imam an-Nawawi ametuambia kunya yake ni Abu Firas. Rabi'a, Imam an-Nawawi rahimahullah ametupa maelezo yake katika kitabu cha Riyadhus Salihin kwa sehemu mbili au katika nukta mbili. Nukta ya kwanza akatuambia khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sifa moja ya Rabi'a sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii sifa ya kwanza. Kwa hivyo anatupa faida hapa Imam Nawawi kwamba miongoni mwa waliokuwa wakimtumikia Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi ni sahaba Rabi'a. Kwa hivyo tuweke katika listi na katika orodha ya wale man khadama an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, wale tunaowajua wengi wetu tunamjua sasa hivi. Ukimuuliza Muislamu atakwambia kwa haraka haraka Anas bin Malik. Anas bin Malik huyo Waislamu wengi wanamjua kwamba kana mimman khadama an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na yeye mwenyewe ameeleza maneno haya kwamba alimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, miaka 10. Mamake alikuja naye mpaka kwa Mtume alipokuwa bado kijana mdogo, amemvalisha nusu ya nguo ya mamake, nguo yake ilikuwa pia si kamili kwa mtoto mdogo. Faatat bihi ummuhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqalat ya rasul Allah hadha ghulamun yakhdumuk. Akaja paka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamtanguliza Anas bin Malik, akamwambia ya Rasulullah, huyu kijana nimekuletea akutumikia. Kwa hivyo kuna watumishi ambao kama hivi Anas bin Malik waliletwa, na kuna baadhi ya watumishi ambao walijitolea wao wenyewe kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi. Na kitu ambacho muhimu kuelezea ayu alikhwa kabla tujaenda mbele katika nukta hii ni kwamba kuna tofauti kubwa baina ya waliomtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafanyikazi wanaowatumikia viongozi kawaida. Tunafahamu sote kuna kila kiongozi, mfalme au raisi au nani, huwa ana wafanyikazi ambao wanamtumikia katika kazi zake za nyumbani, katika maisha yake wa hali kadhalika. Wafanyikazi wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wanatofautiana na wafanyikazi wengine wa dunia nzima wanapowatumikia au kuwahudumikia viongozi wao au wale wanaoshughulikia. Tofauti ya kwanza katika nyanja za utumishi ni kuwa hawa wafanyikazi, jambo la kwanza ni watu waliojitolea, kwa sababu ya kwamba walikuwa wanaichukua au wanachukua ile kazi ya utumishi kuwa ni sharaf na ibada. Wanamtumikia afdalul khalq, wanamtumikia sayyidul mursalin, wanamtumikia kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ittakhadhahu khalilan ba'da 'abdihi Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo hii ilikuwa ni manzila na sharaf kubwa ya sahaba nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana akawa sahaba, na ni wengi listi yao, walikuwa wanajitolea kwa hamu na raghba kubwa ili wamtumikie Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio maana ukisoma katika vitabu vya sira kama vile kitabu cha Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad fi Hadi Khairi al-Ibad na vitabu vingine vya sira vinakueleza kila mfanyikazi kazi yake ilikuwa ni nini. Huyu alikuwa anashughulika na vipando vya Mtume, ngamia na farasi na bughla, na yule mwingine anashughulikia tahara ya Mtume na maji yake ya kutawadhia kumtayarishia na vitu vyake au vifaa anavyovitumia vya kujitahirisha. Mwingine anashughulika na viatu vya Mtume alayhi salatu wasalam, anavibeba, na Mtume alayhi salatu wasalam akikaa anavichukua viatu vile na viweka katika mikono yake akimngojea Mtume alayhi salatu wasalam asimame. Wa hali kadhalika zile kazi walikuwa wamezigawanya kati yao. Kwa Kwa hivyo hawa ni watumishi. Tusidhani katika fahamu zetu za kikawaida ni kama vile watu wanavyotumikia wafalme au wanavyotumikia viongozi duniani. Hii ni sharaf, hii ni khidma ambayo ilikuwa ni khidma tashrif, li'annahum kanu yakhdumuna afdal al-khalqi afdal ar-rusul salawatu rabbi wa salamuhu wa salamu alayhi, wa kanu la ya'khudhuna muqabila khidmatihim shay'a. Walikuwa hawachukui kitu chochote muqabil khidma yao ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hata siku moja hawajaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi sisi mbona hujatupa mshahara, sisi mbona hatuna malipo, sisi mbona kadha, sisi mbona kadha. Kwa sababu hawakuchukulia kwamba ni kazi ya mshahara, kazi wanataka malipo ndani yake, ni kazi ambao wanajua thawabu yake na thamani yake watakwenda kuikuta mbele ya Allah jalla jalaluhu. Lianahum yakhdumuna khair albashariyya salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na ndio maana huyu ukimwangalia Rabi'a bin Ka'ab alikuwa ni mtu maskini, anamtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Imam Nawawi akatuambia wa min ahli suffa, na alikuwa miongoni mwa watu wa Suffa. Watu wa Suffa tunawajua, watu walikuwa msikiti wa Madina wa Mtume alayhi salatu wasalam, kanu yattakhiduna masjid an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma'wahu. Ule msikiti wa Mtume ndio ulikuwa nyumba yao. Hawana makazi, hawana pakula, hawana pakulala, hawana kitu chochote. Kwa hivyo miongoni mwao wakawa ni watu ambao wanamhudumikia Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hiki ni kipande kifupi cha kumuelezea sahaba Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, ingawa kuna maelezo mengine mengi ambayo pengine tutakuja kuyataja wakati mwingine tukizungumza saira yake kwa kirefu tunapokamilisha insha Allah babul mujahada. Sasa baada ya utangulizi huu, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala anatuambia kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam Rabi'a akisema siku moja, akimwambia Mtume alayhi salatu wasalam, siku moja alimuuliza Rabi'a akamwambia, ya Rabi'a, ewe Rabi'a, salni, niombe au niulize kitu ambacho wataka kutoka kwangu nikupe. Niombe au niulize kitu kutoka kwangu nikupe. Kama vile tunavyojua leo, mathalan unapokaa na mtu kwa vizuri, mtu amekaa na wewe kwa wema, na qaida ya Qur'an inatuambia wa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Anas bin Malik ihsani yake Mtume alayhi salatu wasalam alimfanyia ni kubwa, na mojawapo ni dua ya baraka ya Mtume alayhi salatu wasalam. Alipoletewa pale pale Anas bin Malik kumtumikia, akamwambia Allahumma barik lahu fi malihi wa waladihi. Ya Rab, akamwombea Anas bin Malik Allah ambariki katika mali yake na watoto wake. Fa barakallahu lahu biduai bibarakati duai nabii sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik Allah kawaruzuku watoto. Wanazuoni wanatuambia aliweza kuwaona watoto wake na wajukuu zake na vitukuu mpaka 100 na kitu, mpaka 100 na idadi yao, ule umri na watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimbariki nao, pamoja na mali. Akawa ni miongoni mwa masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku mali kwa wingi. Kadhalika Rabi'a, miongoni mwa mambo ya ihsan ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam jazahu bil muqabil al ihsan, siku moja akamwambia maneno haya, amwambia ewe Rabi'a, hebu niombe niulize kitu chochote ambacho wakitaka. Rabi'a radiyallahu anhu katika baadhi riwayat akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, andhirni, hebu nipe muda nile nikafikirie. Katika hii riwaya ya Muslim tulionayo kipande hiki hakikutajwa, lakini imekuja fi baadhi riwayat al-ukhra kwamba alimwambia Mtume alayhi salatu wasalam, nipe muda nile nikafikiria. Maana yake ni zawadi kubwa, nyinyi mnasema ni ofa kubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia niombe, niulize wataka kitu gani nikupe. Sasa si jambo ambalo la pale kwa pale kumwambia Mtume alayhi wasallam wataka nini, ni fursa adhim ameombwa na Sayyidu al-Khalq, Sayyidu al-Mursalin, ndiye anayemwambia maneno haya. Kwa hivyo akaenda akachukua time akafikiria, akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo ambalo ataka Mtume amtekelezee. Akamwambia baada ya kufikiria, ya Rasulullah, as'aluka, mimi nakuomba murafaqataka fil janna, naomba niwe pamoja nawe peponi.
Na kuomba ya Rasulullah niwe pamoja nawe peponi. Yani kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukawa pamoja hivi duniani, leo mimi nakuhudumikia kila unapokwenda, mimi naenda na wewe. Hivi sasa nakutayarishia maji yako ya kutawadhia. Fakuntu atihi biwudu'i, ilikuwa nikija na maji yake ya kutawadhia. Hiyo ndio kazi ya Rabia Abu Firas. Wa hajati, na ilikuwa nikija na haja zake zote mtume akihitajia, alikuwa Rabia radhiallahu anhu akimtekelezea. Kwa hivyo ule urafiki aliokuwa nao pamoja na mtume duniani alayhi salatu wasalam, Rabia akatamani kwamba ubakie hata aljanna, mpaka peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ende akamweke pamoja na Sayyid al-Mursalin salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na haya ni matamanio ya kila Muislamu. Nani miongoni mwetu Waislamu leo ambaye hatamani an yakuna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil janna? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia jawabu hii kutoka kwa Rabia, jawabu ambayo imetoka baada ya fahamu na baada ya kupiga akili na baada ya kufikiria, kwa sababu hakuomba jambo lolote ambalo linakwenda katika mambo ya kidunia. Pengine labda Muislamu mwingine katika akili yake pale angefikiria, ya Rasulullah, niombe Mwenyezi Mungu mimi nioe. Alikuwa Rabia hajaoa. Ya Rasulullah, ni kijana mdogo alikuwa bado shabab. Akamwambia ya Rasulullah, niombe Mwenyezi Mungu niwe na mali. Ya Rasulullah, niombe Mwenyezi Mungu niwe na kadha. La, inma sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-murafaqa fil janna, لأن هذه هي الغاية العظمى. Hii ndio ghaya ya Muislamu kuingia peponi. Na ghaya ya Rabia ilikuwa ni himma alia, himma ya kubwa kabisa. Himma yake haikuwa ni kuingia peponi peke yake, bali kuingia peponi awe sahiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wako pamoja. Mtume akamuuliza Rabia, au ghaira dhalik, kuna jambo lingine walitaka mbali na hilo? Rabia radhiallahu anhu qal, huwa dhak, ni hiyo peke yake, sina lingine nitakalo. Mimi naomba niwe pamoja nawe peponi, radhiallahu anhu wa ardhah. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li Rabi'a, fa'inni ala nafsika bikathrati as-sujud. Kwa hivyo ikiwa maombi yako ni hayo, mimi nakuelekeza ya kwamba nisaidie katika kutekeleza matamanio yako hayo, basi wewe nisaidie katika kusujudu kwa wingi. Nisaidie katika wewe kufika katika hayo matakwa yako, katika mapenzi yako hayo unayoyataka, basi nisaidie ili upate kufika huko utakako na kutekeleza swala kwa wingi au sujudu kwa wingi. Kathrat sujud yani maana kathrat as-salah. Faida ambayo tuipata kutokana na hadithi hii ayu alikhwa, ishara ambayo anaitoa Imam Nawawi ni kuonesha almujahada miongoni mwa milango ambayo Muislamu afaa aingie ndani yake, apambane vikali, atekeleze kwa bidii kubwa, ni mlango wa sala. Na swala zenyewe afaa Muislamu atakiwa aziswali kwa wingi ili apate a'la almanazil fil janna. Kwa sababu aina yakunu au aina takunu manzilatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna? A'la almanazil jannatul firdaus. Kwa hivyo Muislamu ambaye amelenga kuingia a'la manazil aljanna, amelenga kufika jannatul firdaus, saqfuha arshur rahman, basi alenge awe na himma aliya jiddan amama Allah azza wa jalla. Wa hadhihi alhimma alaliya, ile himma kubwa miongoni mwa milango ambayo inapatikana ile himma aliya ni babu as-salah, mlango wa sala. Kwa hivyo sala Muislamu atakiwa azitekeleze kwa wingi. Hadha bab min abwab almujahada. Hii ni nyanja miongoni mwa nyanja za mujahada. Muislamu akipita na mlango huu kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu anaweza kufika a'la manazil janna, akawa na yeye pia kadha. Maana hadithi hii si makhsus kwa Rabi'a bin Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu peke yake. Al-ibra laysa bi khusus as-sabab walakin bi ايش? Bi'umum al-lafz la bi khusus as-sabab. Ibra kawaida katika nusus ni kwa lafzi ambayo ndani yake tunapata ile umum al-hukm wa umum al-lafz, na sio ile kisa ambacho kimekuja makhsus kwa mtu fulani au kwa mtu fulani, maadamu hukumu inaweza kwenda kwa kila mtu. Kwa hivyo maana yake ayu alikhwa, Ni kuwa kila muislam alladhi yarumu an yanala ad-darajat al-ula min al-janna, an yakuna rafiqa an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-janna, fa'alayhi al-mujahada fi bab as-salah. Atakiwa afanye mujahada katika mlango wa sala. Na kathratu sujud hapa, ayuha al-ikhwa, hatuzungumzii mlango wa faraidh. Ukisikia kathratu sujud haikusudiwi hapa masala ya kathrat, yani masala ya salat al-faraidh. Hizi faraidh tushamaliza mazungumzo yake, tunazungumza katika masala ya kathratu sujud, maana al-ikthar min nawafil salah, kukithirisha katika sala za sunna kwa wingi. Hadha huwa al-maqsud. Si kathrat al-faraid, si ada al-faraid. Ada al-faraid ishamalizika. Kwa hivyo tukizungumzia al-mujahada kule ambao unamfikisha muislamu a'la darajat al-janna, a'la manazil al-janna, an yurafiqa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba ujipinde katika bab as-salah, katika masala ya nawafil. Faraid haya zungumzi masala ya faraid, kwa sababu hadhihi wajibat, hadhihi arkan wa wajibat, hadhi la bud minha. Kwa hiyo tumefahamiana ya ikhwan. Na ndio maana Imam Nawawi akatuwekea hadithi ya mbele 107 alladhi yubayyin fadilat kathrat as-sujud, ambayo inabainisha miongoni mwa fadhila za kusujudu kwa wingi, yani kusali kwa wingi, salawat an-nafila kwa wingi na tatawwu wa sunan. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ya Thauban ambaye alikuwa ni maula an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Maula ni mtu aliyekuwa ni mtumwa halafu akawachwa huru, hadha yusamma maula. Akiwa ni mke, mwanamke anaitwa maula, akiwa mwanamume anaitwa maula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mawali miongoni mwa wa kiume na miongoni mwa wanawake, kama vile kina Ummu Ayman ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mnavyojua katika saira, yani katika tarbia na kafala ya Mtume alayhi salatu wasallam kulikuwa kuna Ummu Ayman. Kadhalik miongoni mwa waume katika mawali huyu Thauban. Sasa Thauban radhiallahu anhu katika hadithi yake aliyoipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amemsikia Mtume akisema alayka bikathrati as-sujud, amwambia Thauban shikamana na kusujudu kwa wingi, shikamana na kusujudu kwa wingi, bimaana akthir min salawat an-nawafil, kithirisha katika kusujudu sunna kwa wingi, kuswali sunna kwa wingi, akthir min dhalik. Ma hiya al-fadila, ma huwa al-ajr? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa innaka lan tasjuda lillahi sajda, hakuna sijda yoyote moja ambayo utasujudu illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa sijida ile itakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, kila sijida moja Mtume sallallahu alayhi wasallam atakunyanyua, atakuinua katika daraja. Kila sijida moja Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'uka Allahu biha fi darajat, Allah azza wa jalla atakunyanyua katika daraja, wa yahut anka biha sayyi'ah, na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika atakuondolea dhambi. Kila sijida moja, kul sujud. La shaka anna hadha as-sujud yashmal sujud al-fariidha, lakin al-maqsud huna wal-murad min al-ikthar min sujud an-nawafil, katika zile sujud za nawafil. Kwa hivyo hadithi hizi mbili ayuha al-ikhwan inatupelekea kutoka katika natija moja, na natija yenyewe ni kwamba Muislamu anatakiwa katika milango ambayo unafaa ujipinde au unatakiwa ujitoe muhanga utekeleze kwa wingi ili upambane katika mambo ya khairat na mambo ya taat, ni babu ish? Babu salah. Tujihimize katika bab an-nawafil, katika sunan na katika nawafil na katika tatawwu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam katika mafundisho yake akatuwekea swala sunna za sunna nyingi sana ili Muislamu azidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlango ambao pengine Waislamu wengi leo labda wameuchukua kwa sahali, au labda wameusahau, au labda wameona kwamba si muhimu au hauna uzito. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa maneno haya anamuhimiza Muislamu ashikamane na mlango wa nawafil as-salawat. Leo mara nyingi unaona Muislamu ashamaliza sala yake ya faridha, walillahi alhamd, mbio ashapotea. Allahu a'lam, pengine labda yusali nyumbani, wa hadha khair, hadha khair, lakini idha lam yakun Mimman yusalli fil bayt, ikiwa hata nyumbani pia aswali sala za sunna, fahadha yufawitu li nafsihi khairan kathira, anakuwa ni mwenye kujikosesha khairi kubwa. Sasa tutasimama hapa kiasi fulani ayu alikhwa, kiwango kifupi, ili tupate kuzungumza kidogo masala ya nawafil, kwa sababu haitakuwa ni munasib tutaje tu kwamba kuna nawafil as-salawat halafu tuende mbele bila kubainisha faida fulani katika babu nawafil. Kwa hivyo tutazungumza kwa dakika chache inshallah kuanzia dakika hizi zinazokuja katika masala haya ya nawafil, ili tutoke na faida inshallah taala kamili. Babu nawafil tukizungumzia katika masala ya ahkam alfiqhiyya ni swala za sunna. Tunajua swala za sunna, lakini kuanzia leo ayu alikhwa, baada ya kusikia maneno haya na uzuri wa sunna, uzuri wa ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa tunapozisikia tufanye bidii kuzitekeleza. Kwa hivyo haya maneno ambayo nitayataja baada ya dakika chache inshallah taala tuziweke katika jadwali na katika fahamu zetu vizuri, ili ujipangie mwenyewe timetable, ujue kwamba kuna nawafil za aina hii na kuna nawafil za aina hii. Kwa hivyo zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha kuzitekeleza usitekeleze, kwa sababu ndizo ambazo zitakupeleka mbele zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwishowe ufike a'la almanazil aljanna birahmatillahi rabbil alamin. Na kadhalika tuelewe faida na thawabu aliyoitaja Imam Nawawi aliposema fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha ish khati'a. Kila sijda moja ukisujudu Allah anakuinua daraja na anakufutia dhambi, anakuinua daraja, anakufutia dhambi. Sasa wewe fanya hisabu, kaa angalia zile sunan na nawafil allati tuaddiha lillahi azza wa jalla يوم القيامه, umepata manzila na daraja ngapi umepata? Subhanallah. Leo pengine mwanadamu yahtam wa yarghab bimanazil ad-dunya, yarghab bidarajat ad-dunya. Wanadamu leo waislamu wanakimbilia daraja za kidunia, daraja za kidunia, manazil za kidunia, lakini aina darajat al-akhirah, aina darajat al-janna, man yas'a laha wa man yushammir laha? Wako wapi waislamu ambao wamebeba kutukua ile tahaddi na changamoto kubwa ili waweze kusimama imara na kuwa na himma ya kushughulikia darajat aljanna? Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin.